Sasa hivi Jeni, ukiangalia ligi ilivyo, mechi ni back to back, back to back. Kitaalam nasema hizi ndio mechi za kuanza kutengeneza ramani ya ubingwa hizi. Hizi back to back zinapigwa mfululizo hapa. Mfano ukiangalia ratiba yetu, tuna mechi Arusha tunasafiri.
Na Coastal Union.
Tukitoka Arusha tunakwenda Zanzibar. Toka Zanzibar tunarudi Dar es Salaam kucheza mechi nyingine hapa. Kwa hiyo tuna mechi back to back, back to back nyingi kweli kweli. Kwa lazima tuhakikishe timu yetu inakuwa kwenye hali nzuri kwa maana ya wachezaji fitness yao na kocha anaweza kufanya rotation. Jana ambacho kimetokea pale Azam Complex, unahitaji timu uwe na kocha kama Gamondi mwenye uwezo mkubwa, ambaye ana uzoefu mkubwa, anaweza kufanya rotation ya timu yake kutoka kwenye dabi mechi ngumu akarotate wengine tukapata matokeo mazuri. Ni Gamondi peke yake ndo anaweza akafikiria vile, akapumzisha baadhi ya wachezaji waliocheza dabi akaleta wengine. Hakuna kocha mwingine yoyote hapa kwenye ligi anaweza akafanya, ni Gamondi peke yake, kwa sababu anajua mpira,
Kwa sababu gani? Unasema kama waliobaki
wanajifunza kujua mpira, wanajitafuta.
makocha
Yes, Gamondi ni top coach, anajua mpira na anajua kurotate timu yake, quality hii niweke hapa, huyu na huyu anajua mpira. Kuna siri moja waandishi mmeificha, ambao mimi nitaisema leo.
ambao ni ipi?
Waandishi mmeificha kwa muda mrefu sana hii siri, na mimi nitaisema hapa. Kocha wa hawa Panyarodi, huyu kocha wao Panyarodi, huyu kocha huyu kocha ana CV ya kuiteremsha timu ligi kuu kwenda ligi daraja la kwanza, kuishusha timu ligi kuu South Africa hiyo.
Mbona Panyarodi? Kwa nini Panyarodi lakini? Unataka kusemaje sasa hapo?
Yani hii kitu hamjasema. Yani nyie CV yake imeanzia tu kocha msaidizi Raja Casablanca.
Kocha wa boli huyo Fadlu Davids.
Ana rekodi ya kuiteremsha timu ligi kuu, kuishusha daraja akiwa South Africa.
Kwa unataka kusema kwamba Simba na hali gani?
Sio mimi nataka kusema, nataka nyie waandishi mwe wa kweli mnavyoelezea CV za makocha. Kwa nini hii mlificha kwamba huyu mtu kaiteremsha timu ligi kuu? Na nimesema hapa live, watu wakatafute historia yake. Timu moja inaitwa nani timu bwana, nimesahau jina. Aliteremsha daraja.
Kwa hiyo anapokwenda hiyo timu iko hatiani kushuka daraja.
Sio anapokwenda, yani uwezo wake, yule ni kocha anayejitafuta. Yaani kwa nawashangaa sana mnavyofanya comparison za Gamondi na huyo kocha. Ni mbingu na ardhi. Gamondi ni master.
Kwamba kocha Fadlu hajajipata.
Shivo, yani yupo huko Shivo. Huyu anajitafuta bado, kujipata bado. Kwa sababu kashusha timu daraja, akaenda kuwa msaidizi, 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 kaaminika hapa. Kwa sababu timu yenyewe pia inajitafuta ile mchukua. Kwa hiyo ni watu ambao wamekutana. Kwa hiyo mimi mkiwa mnamjadili Gamondi, please wekeni heshima kubwa. Yule mtu ni Shivo. Yaani ni master, ni mtu mkubwa kweli kweli. Angalia rekodi za Yanga sasa hivi. Tuna clean sheet 12, yani mechi 12 za mashindano yote sisi hatujafungwa.
Hii rekodi kubwa.
Hatujafungwa. Yani mashindano yote hatujafungwa. Clean sheet 12 Young Africans Sports Club. Alafu achilia mbali clean sheet, njoo uangalie Young Africans tumecheza mashindano haya kutoka mechi ya mwisho tumefungwa, sio kwa mechi gani mpaka nimesahau. Ukitoa zile mechi za kirafiki, mechi ya mwisho Yanga imefungwa. Sasa hivi Afrika yote sisi ndio timu pekee ambayo imecheza michezo mingi mfululizo bila sio kufungwa, hata sare hamna. Yaani tumeshinda michezo 22 mfululizo. Je, ni kishai.
Kiufupi Yanga mmejipata yani sasa hivi.
Unajua hamna sare hapo katikati. Unajua at least tunasema kuna rekodi labda ya sare. Hamna sare hapo. Tumepiga mfululizo mechi 22 Master Gamondi. Achana na hiyo sasa. Kwenye uwanja wa nyumbani tukiwa tunacheza uwanja wa nyumbani. Sasa hivi tunahesabu mechi sijui 51 hii. Hatujapoteza. Yaani kimzungumza Gamondi mzungumze, unajua ni top coach. Na ndio maana mechi hizi anakuambia leo hapa napumzika, nachukua alama 3. Hapa nafanya hivi nachukua. Alafu hatufungi.
Huwa anasema kabisa kwamba leo napumzika.
Kabisa leo nataka nifanye rotation, watu wapumzike, tuchukue alama tatu kirahisi kwa wepesi. Alafu kuna siku nitafungulia booster. Alafu kuna siku nitafanya hivi. Kwa sababu sisi tunacheza mashindano mingi, alafu ndio kwa tuko mechi ya 6 hapa ya ligi.
Kwa hiyo hata ile ya Simba mliocheza nao kujifunga wenyewe pia ile alisema kwamba afungi booster au alifunga booster ile.
Ile mechi ile ndio Gamondi alidhihirisha yeye ni bingwa kabisa. Kwa sababu ile mechi kila mtu alikuwa anasema Yanga ni wakubwa na bora kuliko Simba, nje wachambuzi walivyokuwa wanasema. Ile kitu ikawapanikisha wale makolo. Wakaja wamepaniki. Kipindi cha kwanza wakafungua booster. Gamondi akamwambia mimi nashuka chini, mimi nitazuia kwanza. Alivyozuia Gamondi wale wakafunguka, wakimbia, pumzi ikakata. Walicheza mechi dakika 30 tu pumzi ikakata. Baada ya dakika 30 pumzi kukata, kipindi cha pili Gamondi akawaingiza wale wafukuza upepo, Clement Mzize na Kennedy Musonda. Zile sabu ni akili tupo kwa sababu beki moja shachoka, beki moja shachoka, kulia na kushoto.
Wafukuza upepo hao.
Tayari shachoka.
Walichoka.
Kipindi cha pili hakuna mmoja kati yao aliyethubutu kupanda kuja juu.
Wote walikaa nyuma wamechoka. Umeelewa bwana? Tukasema kwa sababu ndio muda sahihi sasa. Tukaingiza Clement, tukaingiza Msonda. Tukaanza kuwafukuza. Kwa hiyo sisi tuna kocha ambaye yani mkiwa mnamchambua kocha ambaye inabidi awe anafundisha na makocha wengine, sio kushindana nao, awe anawafundisha vitu gani ambavyo yeye yuko navyo. Unazungumza mtu ana experience ya miaka 20 kwenye football ya Afrika kweli? Gamondi yuko mbali. Na ndio kiburi chetu sisi kinaanzia pale kwa Master Gamondi, kocha wa viwango vya juu kabisa yani.
Gamondi. Na ule wimbo mtoto akautaka, yani kaung'ang'ania kweli.
Ndio mtu sasa ule ndio mtu yote akiutaka ndio tunauweka ule.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.